Sijui hii sakata la posti la Irene UWOYA akimchamba nani? Akimchamba Elmando. What alichochambua Elmando kiko sawa kwa asilimia. Yaani ule ni ukweli ambao hawataki wao kusikia. Sijui mnaelewa kwamba Harmonize alianza kutoka na Paula, akaja akatoka na mamake. At the same time tukaona kama yuko na mamake na yuko na Paula. Hii jamii ya watu tulikuwa tunaiona. Sasa kwa nini mtu anaongea alafu nyie mnakasirika wakati nyie kwenye kipindi mlianza mada kuidiscuss hivyo kwenye kipindi? Kwa nini inaonekana mchambuzi ndo mbaya? Brenda bado unazo? Hapana, sina mtesi. Thank you dada Huda. Ila Paula naye avumi lakini yumo. Unajua katika mzuri sana na za gharama. Mimi nilikuwa sijaliki kwenye uso kabisa. Ila bado miguu. Niwaambie watesi miguu, nataka miguu yangu iwe soft kama kina Irene UWOYA, ukiona kina Wolper miguu yangu milaini. Yaani hata akikanyaga chini ule anachanika. Mimi na shida tofauti na namba. Shida tofauti na namba ndio ipi tena kaka? Best King na Mary. Hamna, mbona jamani sasa hivi hamna hizo story jamani. Mnataka tena kuanzisha tena? Hamna hizo story jamani. Alafu wale wateja wangu msianze mambo yenu. Alafu mnajua Vina Credo alikuwa wateja wangu. Mmesababisha tumeongea umbea wao ambao tumewagombanisha. Hey, Asia umbea gani tena unaomba nitumie DM jamani? Una shida tofauti na mchukua namba yangu sio hapo, nimekwambia njoo WhatsApp. Jamani kama umelipia chochote, kuna watu wamelipia hapa, nimeona messages zimepop za malipo kama mbili. Naomba uje WhatsApp ili nikishuka hapa nijue ni nani amelipia. Alafu kama uko hapa chagua story, au kama umeshaenda WhatsApp nikufuate huko. Luti nilishawaambia. Na hii nawaambia tena. Master wengi ukiwakalisha mimi na sura yangu, wao wanatumia product muda mrefu na wameharibu sura zao kwa ajili ya kutumia product muda mrefu. Ukiambiwa kwa mfano ukikuwa star, nisitaje majina sija kaona labda na mthi yake. Star huyu nikiambiwa tu mimi nikae naye kwenye uso wangu namtoa knockout. Sijui unanielewa? Kwa nini namtoa knockout? Mimi sio mtu wa kutumia product eti kisa product imetoka tu hivi naipapatikia. Hapana, mimi nilituliza akili nikatafuta product moja tu. Nikamwambia mimi product nataka hivi, sijaonyesha ile video ya nani ambayo ni picha nilikuwa zamani. Nilijipiga picha nikaenda kumwambia mimi, umeona hii product, umeona uso wangu ulivyo? Nataka uso wangu ubadilike. Mimi nataka ning'ae lakini nisijichubue kwa sababu mimi najua ngozi yangu sio hii, hizi ni shida tu na product sijapata sahihi. Akaniambia Kari, nikamwamini tu mtu, akaniambia Kari, mimi nakusaidia. Afu hata sikununua hela nyingi. Wa kwanza kabisa seti yake ilikuwa ananiambia 300,000. Nikamwambia 300,000 mimi sinunui kwa ajili ya product za usoni. Akaniambia haya lipia basi za muhimu laki na nusu. Angalieni mimi nilivyokuwa. Yaani nilikuwa na uso ukiuangalia vizuri kama umegimba fulani hapa na, tena naona kama una chunusi. Umeona? Mmeona? Mambo kwa ushahidi. Mmeona nilivyokuwa. Kwa hiyo mtu yote anauza product asikwambie jaribu hii. Asikwambie jaribu hii. Alafu solution la kupima ngozi sio kwamba atakupatia product nzuri. Mimi sikupimwa hata ngozi. Matatizo yako ya kwenye ngozi hapa yanaonekana, kwamba wewe tatizo hili unatakiwa upake kitu fulani. Ukipata, mimi sijichubui jamani. Ukipata, sasa mimi keri tena nijichubue jamani, jamani. Mbona sina ikaika hizo? Ukipata, sikiliza, ukipata mtu anayeuza vipodozi akakupa kipodozi kikakutoa chunusi ya upele, huyo ni mfanyabiashara, sio mtu wa ngozi. Tafuta mtu mtaalamu wa ngozi. Kuna watu wanafanya biashara ya cosmetics, wanauza. Kwa hiyo ukimuuliza tu nipake nini jamani, yeye anakujibu tu kwa sababu yeye anataka kuuza ile product. Ila kabla hujanunua product, tafuta mtaalamu wa ngozi ambaye ana product ambazo Ndio maana unaona kuna watu wanauza product. Kwa nini ameng'ang'ania product? Kwa sababu ina matokeo mazuri kwa watu wengi na ngozi tofauti tofauti. Kwa hiyo kabla hujanunua product, hakikisha ambayo mnamtaja njoo DM, mimi nitakutajia. Yupo mtandaoni, hajanilipa sasa matangazo jamani, kwani nimpe nani? Sema mimi natumia product za aina mbili nishawaambia. Moja ambayo nafanya nao kazi ni Misfia. Mimi sio kwamba natangaza tu, mimi napaka Misfia. Naogea shower gel ya Misfia. Mmeona kabisa ile video nilipost. Naogea kabisa shower gel ya Misfia, najisugua usoni kwa sababu uso wangu unapata treatment sahihi. Inapata treatment sahihi, ndio maana haitoki vipele tena wala chunusi. Na ukipaka product ukaja sijui umejaribu tu kununua shower gel nyingine ukajipaka ikakuharibu, basi ujue hiyo product sio sahihi. Mimi sasa hivi na uhuru wa kutumia chochote kile kwenye kuosha uso wangu na uso wangu kabaki vile vile 10 over 10. Na kingine cha msingi, kabla hujanunua product, maana unaweza kununua product kumbe kuna kanani kadogo ambacho unakafanya, unakakosa kadogo ambacho unakafanya kikasikusaidia. Umeona uso umeshatoka kuoga, umeuosha vizuri. Kuna vile vinini vinaitwa jamani, vinavitumia nyumbani kama vya duara vya sijui vinaitwa nini vile vinaitwa nini, sijui vinaitwa, nimevisahau jina, Mungu wangu, sivizingatiagi sana. Eti bando liki cotton pad, yes, sio mask. Mimi sifanyi scrub wala mask. Kwa hiyo vile ndo natumia kusafisha na face washer. Natumia face washer. Face washer nasafisha, nikisha safisha ndo na apply product. Jamani, bando litaisha, ngoja niondoke. Nishaambiwa nimetumia duka. Unahitaji mtu ambaye nimemwona kweli ana uhakika kwenye ngozi, ana product nzuri kwenye ngozi. Njoo DM, mimi nitakutajia jina lake. Nitakupa akaunti yake uende ukaangalie. Na duka lake lipo Sinza. Mimi nitakupa. Umbea wa mifumo ndo upi huo? Sema mimi bado kwenye nani hizo. Watu wanasema macho yangu ni meusi. Kuna mmoja ananiambia nataka kanipe ya kusafisha macho, nikamwambia mimi macho yangu sitaki kuyahangaisha. Yaache tu hivyo hivyo. Sijaona kwamba yanatisha. Yaani sione kabisa kama yanatisha. Hicho ni kishangazi jamani. Sikiuti sijawahi kutumia. Kwa nini usukagi jamani? Reason namba moja kwa nini susukagi. Ngoja nikujibu. Muda wa kusuka. Watanzania nyewe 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 ndio mnaosababishaga watu wanaingia kwenye matatizo. Yaani nikikaa na nywele nimekaa nazo mwezi utaanza kunilaumu. Wakati mimi nikinyoa unaona hata siwezi kunyoa hata labda tuseme kila baada ya wiki mbili ninyoe.